Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nasalu Allah tabaraka wa taala an yarzuqana ilman nafi'an wal amala salih wa an yaj'ala hadha ijtima'an ijtima'an marhuman wa la yaj'al fina wala min bainina shaqiyan wala mahruman. Amma ba'd, ma zilna nuwasilu al-kalam wa kalamuna al-yawm sayakunu fi babin qira'atuhu sallallahu alayhi wasallam ba'da al-Fatiha. La, at-ta'min wa jahru al-imami bihi. At-ta'min, kuitikia amin, wal jahru wa jahru al-imami bihi, na kudhihirisha imam kwa hiyo amin. Na baadhi ya misikiti huwa hawadhihirishi amin, wakiwa maibadhi wao hawadhihirishi amin katika swala zao, hata mashia wadhihirishi sema amin, kuna hicho kitu. Qala al-muallif rahimahullah, thumma kana sallallahu alayhi wasallam, kisha alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam idha intaha, anapomaliza, min qiraati al-Fatiha, kusoma suratul Fatiha, qala, anasema amin. Yajharu, anadhihirisha, wayamuddu biha, na ananyanyua kwa hilo neno amin, sautahu, sauti yake. Kana sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha intaha, anapomaliza, min qiraati al-Fatiha, kusoma suratul Fatiha, qala, anasema amin. Yajharu, anadhihirisha, wayamuddu biha sautahu, na anadhihirisha sauti yake. Wa kana ya'muru almuqtadina, na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaamrisha wale almuqtadina, wale wanaomfuata imamu, bitaamin, na wao waitikie amin. Buaida taamini al-imam, baada ya ile amin, ile taamin ya imam. Fayaqulu, Mtume anasema, idha qala al-imamu, pindi akisema imam, ghairi al-maghdubi alayhim waladdallina faqulu, semeni amin, semeni amin, bila ya kufanya tashdidi katika nini, mim, utaseme amin. Japo iko kauli katika kitabu Adabu Hamalat al-Quran kwamba inawezekana mtu akasema amin pia, lakini wanasema kauli hiyo ni kauli gharib, ni kauli ngeni. Fa innal malaika, hakika malaika, takulu, wanasema amin. Wa innal imama, na hakika imamu, yaqulu, anasema amin. Wa fi lafdhin, katika tamko kuna tofauti kati ya wafi riwaya na kuna tofauti wa fi lafdhi.
Kiambiwa wa fi riwaya, manake iko hadithi nyingine inayojitegemea, takuwa ina labda katika hukumu zinashabihiana. Lakini ukiambiwa wa fi lafdhin, manake hadithi ni hiyo hiyo moja, ile imetofautiana nini? Matamko. Mfano hapo aliposema Mtume asema idha qala al-imamu ghairi al-maghdubi alayhim wala dhalina faqulu amin. Katika riwaya zingine imekuja fa innal malaikata taqulu amin wa innal imama yaqulu amin. Wa fi lafdhin idha amana al-imam, haikuja idha qala al-imam. Tuko pamoja? Kwa hiyo asema wa fi lafdhin idha amana al-imamu fa aminu, akiitikia amin imamu na nyinyi itikieni amin. Faman, yule ambaye wafaqa, itaafiki ta'minuhu, ile taamini yake, ta'mina almalaika, ikiafikiana na ile taamin, kule kuitikia amin kwa malaika. Wa fi lafdhin akhar, na katika tamko lingine Mtume asema idha qala ahadukum, pindi akisema mmoja wenu, fi salati, katika swala, amin. Wal malaikatu fi sama, na wale malaika wanaposema pia katika mbingu amin. Fawafaqa ahaduhuma al-akhar, mmojawapo ikafikiana na nyingine. Fawafaqa, ikafikiana, ahaduhuma, mmojawapo, yani ile amin ima malaika au ya watu, ikawafiki nyingine, ikaendana na taamini ya mwingine. Ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, mtu yule anasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Ghufira lahu, asamehewa mtu huyo, ma taqaddama, yaliyotangulia, min dhambihi, katika madhambi yake. Wa fi hadithin akhar faqulu, semeni amin, yujibukumullahu, Allah atawajibu. Neno amin ni ismu fi'lu amri, lina maana ya istajib, tujibu ya Rabb. Amin ni ismu fi'lu amri, ndio Mtume asema semeni amin, yujibukumullah, Allah atawajibu. Wa kana yakulu, na alikuwa pia Mtume anasema ma hasidatukumul yahudu ala shay'in ma hasidatukum ala salami wat-ta'min khalfa al-imam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hawajapata kuwahusudu, ma hasidatukumul yahudu ala shay'in, hawajapata kuwahusudu Mayahudi juu ya kitu, ma kama vile ambavyo hasidatukum ala salam, walivyowahusudu katika salamu, wa taamin, na kuitikia amin, khalfa al-imam, nyuma ya imam. Sheria hii kwao ilikuwa hakuna. Kwa hiyo hakuna kitu walichotuhusudu kama kutoa salamu, kupeana salamu na kuitikia amin katika swala. Na wale lazima watuhusudu, kwa sababu wale walikuwa ni watu ambao wana ilmu, ni watu wasomi. Kama Allah anavyosema, qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnasi wala taktumunahu. Allah sema alichukua ahadi kwa ahlul kitab, watafikisha na wala hawatoficha. Kwa hiyo walikuwa ni watu wana ilmu, kwa ni watu wana ilmu.
Ndio maana Allah akachukua ahadi kwao kuwa watafikisha. Kwa hiyo walikuwa wanajua nini maana ya salamu na nini maana ya kuitikia amin. Qira'atuhu sallallahu alayhi wasallam ba'da al-Fatiha, kisomo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam baada al-Fatiha, baada ya kusoma suratul Fatiha. Thumma kana sallallahu alayhi wasallam, kisha alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqra'u, anasoma baada al-Fatiha, baada ya al-Fatiha suratan ghairaha, alikuwa anasoma sura nyingine. Yaqra'u baada al-Fatiha, anasoma baada ya Fatiha suratan ghairaha, sura nyingine. Wa kana yutiluha ahyana, da mwingine alikuwa akiirefusha, alikuwa akiirefusha. Kuirefusha nini?
Ya
Hmm?
sura nyingine.
Ile sura nyingine takiwa akili icheze hapo. Sio kasema alikuwa muda mwingine anipunguza Fatiha. Kana yutiluha, alikuwa anairefusha ile suratan ahyanan, wa yuqassiruha ahyana, na muda mwingine anaipunguza, sababu Fatiha haipunguzwi. Li'aridhi safarin, kwa sababu ya nini? Safari, au suali, au mvua labda, au maradhin, maradhi, au bukai swabiyin, au kilio cha mtoto. Kilio cha mtoto. Muda mwingine Mtume aswalisha, anasikia labda kuna mtoto huko nyuma analia katika safu za wanawake. Kwa hiyo anachofanya ni kupunguza nini? Sura ile. Kama kala Anas, kama alivyosema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, jawaza sallallahu alayhi wasallam dhata yaumin fil fajr, alipunguza, jawaza, alipunguza Mtume sallallahu alayhi wasallam dhata yaumi, siku moja, fil fajri, katika salatu al-fajri. Wa fi hadithin akhar salla subha, Mtume aliswali salatu subhi, faqaraa bi aqsari suratayn, akasoma bi aqsar, zile sura fupi kabisa, bi aqsari suratayn, akasoma zile sura mbili fupi katika Qur'an. Semekana sura zile ambazo hazikuainishwa, inna ataina zile wal asri qul huwallahu ahad. Kwa hiyo akasoma bi aqsari surataini, kwa zile fupi zaidi katika sura mbili zilizokuwa ndani ya Qur'an. Faqila ya Rasulullah, lima jawazta, kwa nini umepunguza, mbona hukurefusha? Maana Mtume ilikuwa swala ya subuhi anaweza akaswali na aya 100 au aya 60. Qala, akasema sami'tu bukaa aswabiyin, nilisikia kilio cha mtoto. Fadhanantu, nikajua kabisa, anna ummahu maana, mama yake yuko na sisi, tusalli, anaswali na sisi. Fadhanantu anna ummahu maana tusalli maana, nikajua kabisa kuwa mama yake yuko na sisi, anaswali na sisi. Fa aradtu, kwa hiyo nikataka, an ufarrigha lahu, nimpe muda huyu mtoto, ummahu, kwa nani? Kwa mama yake. Nikataka mama yake nimpatie muda kwa mtoto wake. Fa aradtu an ufarrigha lahu umma, nikataka nimpatie muda ule mtoto kwa mama yake. Wa kana yaqulu, na alikuwa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni la adkhulu fi salati, hakika mimi nitaingia katika swala, Wa ana uridu itwalataha, na mimi ninakusudia kuirefusha ile swala. Wa ana uridu itwalataha, na mimi ninakusudia kuirefusha. Fa asma'u, kisha ninasikia muda huo wakati ninaswali, bukaa aswabii, kilio cha mtoto, kilio cha mtoto. Fa atajawazu fi salati, kwa hiyo ninapunguza katika swala yangu. Kama alikuwa na mpango arefusha sana, anaamua kupunguza. Mimma a'lamu, kutokana na vile ninavyotambua, min shiddatin, ile tabu, wajada ummahu, inayomkuta mama wa yule mtoto, mimbukaihi, kutokana na kilio cha mtoto wake. Fa atajawazu fi salati, nitapunguza katika swala yangu, mimma alam, kwa vile ninavyotambua, min shiddatin, kutokana na shida, wajada ummahu, anayoipata yule mama, mimbukaihi, kutokana na kilio cha mtoto wake. Kama unaswalisha ukasikia mtoto analia, ujua na mama yake, na ule wakati huwa mama anavumilia tu akiona mtoto wake analia, lakini inamuuma kweli. Wa kana yabtadi'u min awwali sura, na alikuwa akianza mwanzo wa sura, wa yukmiluha, na akiikamilisha ile sura, fi aghlabi ahwalihi, katika aghlab, ile mara nyingi katika hali zake. Tulisema, sijui kama mnakumbuka nyinyi au ni wengine, tulisema neno aghlab katika Kiarabu lina maana ya mara nyingi, umeelewana? Lakini katika Kiswahili ukisema jamani aghlabu kufika hapo, maana yake nini?
Kufika.
Mara chache. Huyo ni aghlabu kufika hapa yule, yani mara chache. Lakini Kiarabu ukisema ni aghlab, manake mara nyingi. Ndio watu ukisoma vile vitabu kwenye hedhi utaambia waghalibuhu, ile mara nyingi na kawaida. Wayaqulu a'tu kulla suratin haddaha, Mtume alikuwa anasema a'tu, ipeni, kulla suratin, kila sura, haddaha, fungu lake, mina rukui wasujudi, katika rukuu na sijida. Wa fi lafdhi likulli suratin raka, katika kila sura kuna nini? Kuna raka. Aliposema ipeni kila sura fungu lake, manake swala isiwe ndefu sana. Walmuradu alla yazida fi rak'atin ala sura. Aliposema ipeni kila sura nini fungu lake, yani kila sura iwe na rakaa yake, isiwe rakaa moja unasoma sura zaidi ya moja pamoja. Wa kana taratan yuqassimuha fi rak'atayn, na alikuwa taratan, muda mwingine, yuqassimuha, anaigawanya sura moja, fi rak'atayn, katika rakaa mbili. Anasoma, anaishia katikati, anarukuu, baadaye raka ya pili anamalizia ile sura. Wa taratan yu'iduha kulluha au yu'iduha kullaha, na ilikuwa muda mwingine anairejea ile sura yote, fi rak'ati thania, katika raka ya pili. Mfano amesoma, tujalie wal mursalat, amesoma labda ya 10 za mwanzo, akitoka hapo raka ya pili anaanza tena mwanzo, anaikamilisha yote, au pale alipoishia anakuja kuendeleza. Kwa hiyo zote ni kaifia ziko katika kuswalisha. Wa kana ahyanan, na pia alikuwa muda mwingine, yajma'u fi rak'ati alwahida, alikuwa akikusanya katika rakaa moja, baina surataini au akthara, zaidi ya sura mbili, sura mbili au zaidi. Na riwaya ya kwanza tuambie likulli suratin rakaa. Kwa hiyo manake hapa unaangalia na wakati, unaangalia na nini? Wakati.
Kule Dar es Salaam kuna chuo pale Buguruni, nadhani Buguruni, cha hawa ndugu zetu hawa majadida, Allah yahdihim. Wale mabwana wanaswalisha katika mwezi wa Ramadhani, ilikuwa wanaswalisha, ilisemekana kuna muda kama sijui ni msahafu mzima ule uliswalishwa ndani ya nini sijui siku moja, sijui ni rakaa moja, sijui ni tarawih moja, msahafu mmoja, mpaka ikatokea ugomvi. Kwa hiyo ikabidi waseme kuwa cha kufanya twendeni Saudia tukawaulize mashehe kina Sheikh Rabi, twendeni tukawaulize. Lakini wengine wakawa wanakimbia kimbia ile kauli, hawataki kwenda. Mtu mmoja akasema kama hamna nauli mimi nitatoa nauli, kama ni watu 10 wote nitawalipia, twende tukaulize kuhusu kuswalisha msahafu mzima ndani ya nani moja. Lakini mtu mmoja akasema Sahaba Uthman aliwahi kufanya hivyo, aliwahi kufanya hivyo ndani ya usiku mmoja akaisoma Qur'ani nzima. Ndio akaambiwa hapana, Uthmani aliswali msahafu mzima kwa sababu alikuwa peke yake, lakini uweze tena maamuma wako wote waswalishe msahafu mzima. Hiyo juzu moja tu ni tabu. Leo waliowaswalisha watu msahafu mzima huko. Kwa hiyo Uthmani aliswali msahafu mzima. Hiyo riwaya iko na ni sahihi, aliswali msahafu mzima kwa sababu alikuwa peke yake.
Peke yake tafadhali.
Sasa wewe kwa nini utusumbue si maamuma? Yaani wewe kwa sababu mahifadhi utuswalishe msahafu mzima au rakaa moja tupige juzu 7? Hatuna kazi za kufanya? Hapana. Kwa hiyo ikawa ni ufahamu ambao ni wanasema ni mafahimu yajibu an tusahaha, ni ufahamu ambao unatakiwa usahihishwe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna muda alikuwa akikusanya sura mbili na zaidi. Kwa unachunga na nini? Na nyakati au hali za watu. Tulisoma katika kitabu Muqaddimatul Hadramia kuhusu kurefusha ima katika dua. Sheikh ameeleza ikiwa ni imamu na watu wake ambao ni mahsurini, mfano kama sisi hapa tuko wenyewe labda, ila toba ni kwamba hapa kuna waumini wa nje, lakini kama mnaishi sehemu mnajuana wenyewe, mko 10, kila siku ni wenyewe, inawezekana mkakubaliana leo wana tusome juzuu, leo tusome Bakara. Toba hiyo inajuzu kwa makubaliano nyinyi, manake maamuma na imamu wenu. Lakini asije mtu tu hapa akaswalisha swala ndefu mpaka ajua atakuchomoza, alafu aseme hii ni katika sunna. Waqad kana rajulun min al-ansar, na alikuwa mtu mmoja katika ansar, ya ummuhum fi masjidi Quba. Huyu bwana alikuwa akiwaswalisha watu katika masjidi Quba, msikiti wa kwanza kujengwa katika Uislamu. Wa kana kullama iftataha sura, na alikuwa kila anapofungua nini sura, yaqra'u biha lahum, kullama iftataha sura, kila anapofungua nini sura, yaqra'u biha, anayoisoma, lahum, kwa wao, fi salati, katika swala, mimma yaqra'u bihi, katika ile sura anayoisoma baada ya nini ya suratul Fatiha. Tuko pamoja? Iftataha biqul huwallahu ahad. Kitu cha kwanza anafungua kile kisomo chake kwa kuleta suratu al-Ikhlas. Yasema kullama wa kana kullama iftataha sura yaqra'u biha, kila ambapo alikuwa akifungua nini sura, yaqra'u, asome, biha, kwa sura hiyo, lahum, kwa wao, fi salati, katika swala, mimma yaqra'u bihi, katika ile sura ambayo anaisoma baada ya nini ya suratul Fatiha. Tuko pamoja? Iftataha biqul huwallahu ahad, anaanza kuwasomea Qul huwallahu ahad. Yani kabla ya kusoma ile sura, kila anapoanza kufungua sura ambayo inasomwa baada ya nini? Ya suratul Fatiha, kwanza anafungua na nini? Na qul huwallahu ahad. Katika baadhi ya mapokeo wanasema alikuwa anahitimisha kwa qul huwallahu ahad hatta yafragha minha, mpaka aimalize ile qul huwallahu ahad. Thumma yaqra'u suratan ukhra ma'aha, kisha anasoma sura nyingine pamoja na suratul Fatiha. Wa kana yasna'u dhalika fi kulli rak'a, na alikuwa akifanya hivyo katika kila rakaa. Fakallamahu ashabuhu, watu wake wakamzungumzisha. Faqalu, wakasema.
Subiri kidogo shehe.
Naam,
Hii maa hii haya inarudi kwenye hiyo sura au suratul Fatiha?
inarudi kwenye sura nini? Sura hii. Thumma yaqra'u suratan ukhra ma'aha, kisha anasoma sura nyingine pamoja na suratu al-Ikhlas. Kuna baadhi ya maeneo zile dhamiri za kike, au inawezekana mfano kuona neno Fatiha lakini limeashiriwa kwa hau ya dhamiri ya kiume. Wanasema kuna muannathi hakiki na kuna muannathi majazi. Tuko pamoja? Kuna muannathi wa kweli na kuna muannathi ambaye ni majazi tu. Mfano unaposema hadhihi ad-dajaja, huyu ni nani? Ni kuku. Ni mwanamke, si mwanamke? Manake anatotoa, anazaa, si ndivyo? Ukisema hadhihi Aisha, si mwanamke kweli? Lakini mfano wa Allah sema wama hadhihi alhayatu, neno hayatu lina tau ya nini? Ya kike. Unaweza ukasema hadha alhayatu au hadhihi, kwa sababu yale maisha sio nini, hayaiti kuwa ni muannathi alhaqiqi. Umeona? Haiti kuwa ni mwanamke kweli. Kwa hiyo kitu ambacho ni muannath kimajazi inajuzu kutumia dhamiri ya kike na inajuzu kutumia dhamiri ya kiume. Ama jina ambalo ni la muannathi kweli ndio unatakiwa utumie dhamiri ya kike tu. Si inaeleweka nikisema hivyo Sheikh? Taban tutakuja kuyaona biidhnillah. Asema wakana yasnau dhalika fi kulli rakaa, ikiwa akawa mtume anafanya hivyo katika yule bwana anafanya vile katika kila rakaa. Fakallamahu ashabuhu, watu wake wakamzungumzisha. Faqalu, wakamwambia innaka taftatihu bihadhihi sura, wewe unafungua kwa hii nini? Kwa hii sura. Thumma la tara, kisha huoni annaha tujziuka, kuwa inakutosha, hatta taqraa bi ukhra, mpaka unasoma sura nyingine. Sasa wakampa khiari, fa imma an taqraa biha, chagua, ima uendelee kuisoma, wa imma an tadaaha, au uiache, wa taqra'u bi ukhra, kisha usome sura nyingine. Ima uendelee kuisoma lakini usiongeze na sura nyingine, au wa imma an tadaaha, au uiache kuisoma, wa taqra'u bi ukhra, kisha usome sura nyingine. Wakampa khiari maamuma wake, mzee, kila siku tutakusikia wasoma suratul Ikhlas. Kwa hiyo hapa kamati imekaa, nasema kuna mambo mawili, imma uendelee kuisoma hiyo sura yako lakini usiongeze sura nyingine, au usome sura nyingine na ile usiisome. Faqala, akasema ma ana bitarikiha, na mimi sitoiacha. Maamuma wa sasa wanaogopa kamati za msikiti. Kwa kamati za mchongo zipo tu kwa ajili ya kula pesa. Yaani msikiti huo mmoja kuna katibu, msikiti huo mmoja kuna naibu katibu, Msikiti wa umoja kuna mudiri, kuna naibu mudiri, kuna imamu, kuna naibu imamu, kuna wazee wa baraza, msikiti wa umoja. Sisi kama hapa tu ni eneo kubwa, lakini hizo kamati zote hazipo. Zipo baadhi tu, sijui msikiti huo, msikiti mmoja, eneo dogo kabisa, lakini kuna bonge ya kamati, wazee kama 10 hivi. Wabakie tu kwa ni maamuma, patikane mudiri kama na naibu wake, imamu na naibu wake. Lakini hatusemi kuwa ni haramu, ila mara nyingi maugomvi yanatokeaga sana katika masuala kama hayo. Naam,
Si ni kamati ya mzazi
nasema
si ni kamati ya mambo ya taamu kwa kamati yetu sisi.
kamati ya chakula. Ndio kamati zinapoanzishwa, maana yake watu wana maslahi yao. Watu wameanzisha, wamejenga msikiti, wameekana pale, wanajua pesa ikitoka hapa ikiingia hapa ni sote ni kundi moja tu, kwa hiyo zinajulikana wapi zinakwenda. Ala kulli hal. Kwa hiyo yule bwana akamwambia, ma ana bitari, mimi siwezi kuacha. In ahbabtum an aummakum bidhalika, mkipenda an aummakum, niwaswalishe bidhalika, kwa sura hiyo, fa'altu, nitafanya. Wa in karihtum, na kama mtachukizwa hamtopenda, taraktukum, mimi nitafanya nini? Nitawaacha mswali wenyewe. Wakanu yarauna annahu min afdalihim, na walikuwa wanaona kwamba huyu ni mbora wao. Wakarihu, na wakachukia, an yaummahum, awaswalishe, ghairahu au ghairuhu, asiyekuwa yeye. Falamma atahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, walipomjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhbaruhu al-khabar. Falamma atahum an-nabiy, Mtume alipowajia, akhbaruhu al-khabara, wakampa ile habari ya Rasulullah, tuko na imam lakini uko hivi na hivi. Faqala, Mtume akasema, ya fulani, ma yamna'uka, kipi kilichokuzuia, an taf'ala, kufanya, ma ya'muruka bihi, kile walichokuamrisha kwacho, ashabuka, watu wako. Wama yahmiluka, kipi kilichokupelekea, ala luzumi hadhihi sura, kulazimikiana na sura hii, fi kulli raka, katika kila raka. Faqala, akasema, inni uhibbuha, mimi naipenda. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, hubbuka iyaha adkhalaka aljanna, mapenzi ya kuipenda hii sura basi yamekupeleka wapi? Peponi. Kwa hiyo yule bwana akawa ni katika ahlul janna kwa sababu ya mapenzi yake kuipenda ile sura. Kwa hiyo kitendo chake kile kikaafikishwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam.